Hii movie yetu leo inaitwa Someone Like You. Mimi naitwa Lil Ckey, hapa ni Storytime 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Let me say shout out to Ruth Kadiri TV for this good movie. Tunaanza movie yetu, tunamuona huyu jamaa hapa ambaye alikuwa anamsubiri mama mmoja kutoka kwenye hii nyumba. Huyu jamaa ni dereva taxi ama Uber. Sasa alikuwa kuja kumpokea huyu mama ambaye alikuwa anaelekea hospitali, na anamwambia kwamba mama, nimeagizwa nije kukuchukua nikupeleke sehemu husika. Basi huyu mama anasema kwamba nashukuru sana. So nagundua kwamba huyu jamaa ambaye anaitwa Phillips kazi yake ni Uber ama kuwa dereva taxi. Sasa tunakuja kuonyeshwa hizi pisi tatu hapa, mmoja anaitwa Lucy, mmoja anaitwa Sarah na mmoja anaitwa Bimbo. Walikuwa na kula zao maisha hapo, wanapiga story. Sasa Lucy akamuuliza Sarah kwamba hivi wewe utapata mpenzi lini? Basi unaambiwa Sarah akasema kwamba mimi bado sana, kwa sababu mpenzi nayemtaka yani ni wa aina yake, atakuwa ni mwanaume fulani hivi special sana, na sina haraka kwa sababu kama sitompata sitokuwa na lazima kuwa naye hata hivyo. Umeona, mimi nataka mwanaume mwenye pesa, mwanaume mzuri ambaye atakuwa ni tofauti na wasichana wengine. Sasa kati anaongea hichi kitu, Bimbo akawa anakumbuka kitu. Huyu Sarah alishawahi kumfanyaga kitu Bimbo ambacho hakimpendezi Bimbo mpaka siku ya leo, na anakiwazaga sana. Bimbo alikuwa anavalishwa pete na huyu mpenzi wake ambaye anaitwa Dan. Sasa tunamuona hapa Lucy akawa amempongeza rafiki yake kwa kuweza kufikia hatua kubwa, lakini huyu Sarah aliongea kitu ambacho kilimfanya Bimbo aweze kukosa haya mahusiano. Alisema kwamba hatimaye bwana, nadhani umeshapata mtu wa kukulelea mtoto wako wa kiume. Basi Dan alikuwa afahamu kwamba Bimbo ana mtoto, akasema kwamba mtoto gani Bimbo? Umeona sasa jamaa baada ya kugundua kwamba Bimbo ana mtoto akasema kwamba hawezi tena kuwa naye, na akawa amekasirika na akasema utaniambia lini? Akasema Bimbo akasema ningekwambia tu. Akasema ungeniambia baada ya kukuoa, si ndio? Au baada ya kuwa kwenye ndoa, au ungenificha uzeeni ungeniambia. Basi unaambiwa jamaa akawa amechukia na akawa ameondoka zake. Basi Lucy akamwambia kwamba Sarah, kwa nini uliamua kuongea? Si ungefumba mdomo wako? Basi unaambiwa wakati huo sasa Bimbo moja kwa moja akawa amepoteza mahusiano. Umeona? Na chanzo kilikuwa ni Sarah. Unaona? Sasa hichi ni kitu ambacho mpaka leo hii hapa tunamuona Bimbo ana mawazo nacho kila siku. Na Lucy anamwambia wewe unawaza nini? Mbona kama uko mbali sana? Basi akasema hamna, mimi niko sawa. Tunakuja kuonyesha huyu mwanamke mwingine huku anaitwa Abby. Yeye bwana ni mwanamke fulani wa mitandao, na kama unavyomuona hapo anawaambia followers wake kwamba jamani, mmeona ile wigi linauzwa 3 million naira. Nani anaweza ka afford hiyo pesa kununua tu wigi? Nadhani 3 million naira wengine wananunua mpaka magari. Sasa mimi nimeamua kununua tu wigi. Hebu angalia the way mimi naishi. Followers wake wanamwambia kwamba haufeki maisha kweli wewe? Anasema ni fake maisha, hilo wigi ni fake. Anasema fake? Hebu angalia hii wigi. Hii ni human hair. Unadhani kuna mtu yote anaweza kanunua wigi kama hili kama una kazi ya maana? Basi ana flex, yani anajitamba, anaishi maisha ambayo sio ya kwake mtandaoni. Basi wakati huo bwana akawa amegundua ni muda wake wa kukutu, yani ni brother wake anarudigi muda kama huu, akaamua kuaga followers wake kwamba jamani, tutaonana baadaye, si ndio? Baadaye nitawacheck tena na tutaendelea kupiga story. Basi kwa heri ni bye bye. Akawa ametoa vitu chapu hapo, anazima hiyo ring light hapo. Sasa kakake kama ametokea anamwambia kwamba ehe, Ebi, hilo wigi umetoa wapi? Na usitaki kuniambia kwamba ulikuwa upo TikTok, si ndio? Si nishakukataza haya mambo. Akasema kaka, lakini si, akasema nini? Mimi nishakukataza kufanya haya mambo kwa sababu hauendani na haya mambo. Na uniambie hilo wigi umetoa wapi? Kama umeazima naomba urudishe ulipolitoa kwa sababu sitaki visa. Umeona? So tunamuona kaka yake pia anajua Abby ni mtu ambaye ana fake maisha sana na anafanya vitu kwa ajili ya mitandao. Basi akawa amemuonya kwamba aache kufanya hivyo vitu. Umeona? Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Sarah kama amempeleka Bimbo sehemu ambayo ni ofisini kwake, umeona, na akamwambia kwamba siku nyingine bwana mtafute magari na nyie, umeona, yani kwa sababu mnatengeneza hela, sasa hela zenu zinaishia wapi? Ni kama anakebei sana kwa marafiki zake. Basi Sarah akasema, I mean Bimbo akamwambia hata hivyo sikukuomba unipeleke hapa, kwa hiyo ni wewe mwenyewe uliamua kufanya hivi vitu, umeona. Basi akawa amemshusha hapo na akawa ameondoka zake. Basi ameingia ofisini, anashangaa kuona moja kati ya bidhaa zake hazipo, ambalo ni wigi. Akawa amemuita mfanyakazi akamwambia mniitie Ebi. Ebi alikuwa yupo hapo ofisini, nakumbuka alichukua ile wigi na akawa ameenda kufanya nalo TikTok kule, yani alikuwa zake live. Basi wakati huo pia akawa amekaa hapo akaanza kulia kwa sababu leo mada aliyokuwa anaiongelea ilimgusa sana, na akawa anakumbuka jinsi ambapo Dan baada ya kutoka kwenye ile sherehe kukataa kumvalisha tena pete na mambo yote kumalizika pale, alianza kumwomba msamaha kwamba naomba unisamee, ningekwambia kama mimi na mtoto. Jamaa akasema kwamba Hapana, ungeniambia tu mapema kabla ya yote. Umenificha, inaonekana kabisa utakuwa unanificha mambo mengi. So jamaa akawa amekataa kabisa kuendelea kuwa kwenye mahusiano na nani? Na Bimbo, na akawa ameondoka zake na kuendelea maisha yake mengine. So hichi ni kitu ambacho mpaka leo hii hapa Bimbo kinamuumiza sana, kwa sababu alimlilia sana mshikaji, lakini jamaa hakuweza kabisa kumpatia nafasi ya pili. Basi wakati huo tunakuja kumuona Abby alikuwa anaenda zake sasa ofisini leo pamekucha, na amebeba lile wigi kwenye kibegi hapo, I mean kimfuko. Sasa kuna boda ikawa imepita ilikuwa na vishandu, naambia wakachukua hiyo wigi, yani wakawa wameondoka, wamempora, wamemwibia. Akawa anapiga kelele, jamani mwizi, jamani mwizi. Ameenda kumfuata mmoja kati ya wakaka waliokuwa wanapita kwenye barabara. Jamani, kuna wezi wameniibia, wameniibia begi langu, naomba wakimbizie basi. Huyu kaka anasema vipi, mbona sikuelewi wewe, mimi sioni mtu yoyote hapa. So tunakuja kuona Abby ameibiwa wigi la milioni 3 ambalo ni la gharama kinoma, na lilikuwa kwenye ofisi ya Bimbo ambayo yeye anafanyia kazi. Basi huku nakuja kumuona Sarah alikuwa amerudi nyumbani, anapigiwa simu na mama yake. Bana anamjibu mama yake vibaya sana. Anaongea na mama yake vibaya, anamwambia unasema nini wewe mwanamke? Mimi niko busy. Anasema dada yako amekupigia simu, alikuwa anakutafuta. Akasema na wewe huyo wa nini? Mimi niacheni kwanza kwa sababu nina kikao sasa hivi na tutaongea baadaye, kwa heri. Umeona? Yaani mama yake anamuita mwanamke. Umeona? Yaani ni mtu ambaye hana heshima kabisa. Baada ya kupata pesa ameanza kuwadharau mpaka rafiki mpaka wazazi. Basi unaambiwa ndo maisha yakawa yanaendelea hivi. Huku upande wa pili Abby ameitiwa polisi na akakamatwa kupelekwa kituoni kwa sababu inaonekana kama vile lile wigi ametengeneza story limeibiwa, labda ameliuza, umeona? Sasa bosi wake aliamua kumteach a lesson. Sasa huku upande wa pili ngoja kumuona jamaa yetu Phillips alikuwa amelala zake, amepigiwa simu kwamba dada yako yuko polisi kwa sababu amechukua wigi la watu na hajalirudisha, umeona? Basi jamaa anasema kwamba polisi tena amefanya nini? Hem, ngoja nije mara moja huko, umeona? Basi akaja kugundua kwamba alipelekwa polisi na Bimbo kwa sababu alichukua wigi la milioni 3 hapo kwenye ofisi yao. Basi jamaa yetu akakuja kumwambia msamaha dada yake, anasema naomba umtoe. Akasema nimtoe? Milioni 3 unaweza kuilipa wewe? Hivi unajua milioni 3 mtu ananunua gari? Wewe na familia yako unaweza ukaletea milioni 3 afu unaniambia eti nimtoe. Nimtoe alafu vipi? Hiyo pesa yangu naipata vipi? Jamaa akasema kwamba nitafanya chochote ili niweze kurejesha hiyo pesa, lakini yule ndugu yangu pekee ambaye nimebaki naye kwenye hii dunia naomba umlete, umwachie huru. Akasema siwezi nikafanya hicho kitu kwa sababu nataka pesa yangu. Na kwa nini achukue wigi alipeleke huko wakati ni wigi la ofisini? Umeona? Jamaa akajitahidi sana kumwambia msamaha dada yake hapo, na unaambiwa Bimbo akawa amejisikia moyo wa huruma na akamwambia kwamba anahitaji hiyo pesa hata kama huyu mwanamke akiachiwa basi haitopungua wiki 2 awe amerudisha yote pesa. Umeona? Basi kweli unaambiwa jamaa yetu akawa na force hiyo hatua na alikuwa anazidi kujaribu kuangalia mikakati ya kupata pesa mpya. Amempigia rafiki yake mmoja anasema kwamba wewe mwanangu, nimeuza gari lakini bado sijafikia kiwango ambacho linafikia lile wigi. Kwa hiyo naomba unikopeshe kama vipi, au kama mtu yote unamjua anikopeshe pesa afu mimi nitamrejeshea. So akawa anajaribu kutafuta pesa kwa ajili ya kuweza kumtoa dada yake. Basi unaambiwa ameenda kwa Bimbo ofisini leo na amempigia magoti na amemwambia kwamba nimejaribu sana kutafuta hiyo pesa lakini nimeshindwa kupata kwa pamoja, lakini nakuahidi kwamba nitakupatia hata kidogo kidogo, haitopungua hiyo wiki 2, na kuomba sana nitafanya kila iliwezekanalo, lakini naomba umwachie dada yangu Ebi. Ni dada yangu peke yangu ambaye ndo niliyekuwa naye sasa hivi, na hata sio ndugu yangu wa damu, lakini tunaishi kama dada na kaka muda mrefu sana, nimeshamzoea, naomba uweze kumwachia. Basi unaambiwa Bimbo akawa amemsikiliza mshikaji na akamwachia Ebi. Basi huku jamaa anamsema Ebi, kwa nini unafuata maisha ambayo sio ya kwako? Kwa nini unaiga maisha ambayo sio ya kwako dadangu? Kwa nini? Aya, angalia 3 million naira, mimi naitoa wapi? Nafanya kazi gani nipate hiyo pesa? Hata nikihangaika mwaka mzima siwezi nikaipata. Basi Ebi anamwambia kwamba kaka, tutafanya kila kitu tutaipata hiyo pesa, lakini naomba uweze kunisamee, nisamee kwa sababu sikukusikiliza. Basi jamaa akawa amepata hasira sana. Basi unaambiwa jamaa akaamua kujikusanya kusanya sana kuweza kutafuta hiyo pesa. Basi huku leo anawaambia marafiki zake, namaanisha Bimbo, anawaambia kwamba kuna huyu mdada bwana nimemwajiri pale kwangu na amechukua wigi la 3 million naira akaenda kufanya nalo TikTok huko. Sasa anavyorejesha ofisini anasema eti aliibiwa. Sasa mimi unategemea nimfanyie? Nilimpeleka ndani ese, lakini kuna huyu kaka yake amekuja kumwombea msamaha sana. Sasa nimeamua kumwachia tu. Sarah anasema unaona nyie watu mpo cheap sana. Yaani mtu anakuibia wigi la 3 million naira unasema ameibiwa. Huyo mtu ameenda kuuza. Afu angalia ndo maana hamfanikiwi. Akasema kwa hiyo wewe unaona hicho kitu ambacho umekifanya mimi ni kibaya, si ndio? Kwa sababu mimi sio binadamu, sielewi namna ya maisha yanavyoenda, si ndio? So tunamwona Sarah ni mtu ambaye kila sehemu anajionaga yuko perfect. Akasema kwamba ndio maana mimi sishirikiani na nyie kwenye biashara vyenu vidogo. Mimi ndio maana kabisa sio washindani kabisa nyie, umeona? So hii ikamkasirisha Sarah na akasema kwamba wewe unajiona nani kwani? Unajiona ni mzuri sana, unajiona wewe ndo unaweza kila kitu, si ndio? Basi wakaanza kugombana. Basi unaambiwa Sarah akasema kwamba ndio, na najishangaa kwa nini nina marafiki kama nyie.
Wachafu, hamna pesa, maskini. Umeona? Basi unaambia Sarah kama amechukia, I mean Bimbo kama amechukia na akaanza kumwambia maneno mabaya nani? Sarah. Lucy anamwambia kwamba mwache bwana, si ushamuelewa huyu yukogo hivyo tu. Akasema ise anatudharau hapa, naona unamtetea bado. We vipi? Umeona? Basi akawa amechukia sana. Basi unaambia huku upande wa pili jamaa yetu leo amekuja kwa Bimbo na anamwambia kwamba madam, nimekuja leo na hii hapa 300,000 naira na ni pesa ambayo nimeikusanya sana. Najua haitokuwa inafikia hata theluthi ndogo ya pesa ambayo unadai, lakini no, nataka nikuonyeshe tu kwamba na uwezo wa kuweza kuilipa kidogo kidogo. Kwa hiyo nimekuletea hii hapa, naomba uipokee. Basi Bimbo jamaa akati anaendelea kuongea akawa amefikiria kitu kimoja, kwa kuwa amemwangalia sana mshikaji. Kuna hii siku ambayo alikaa girls kama mnavyojua anakaaga kupiga story, Lucy, Sarah pamoja na Bimbo. Basi hii siku aliulizwa Sarah kwamba wewe ni mpenzi gani ambaye unataka, mwanaume wa aina gani unataka kuwa naye? Basi akaanza kujinadi kwamba nataka mwanaume mrefu, mweupe, mwanaume ambaye ana muscles, mwanaume ambaye anaonekana ana mvuto ambao mwanamke yoyote hawezi kuwa naye. Umeona, nataka mwanaume wa peke yangu. Akasema mwanaume wa peke yako huyu ni upi? Akasema ni mwanaume ambaye hatakuwa na muda na wanawake wengine, ni mwanaume ambaye atakuwa na ana muda na mimi na kazi tu. Yani nataka mwanaume wa hivyo. So hichi ni kitu ambacho Sarah alioeleza marafiki zake kwamba nataka mwanaume wa design hiyo hapo. Sasa wakati jamaa yetu Phillips anajielezea kwa huyu Bimbo, Bimbo akawa amegundua kwamba huyu jamaa ana muonekano wa ule ule ambao Sarah alikuwa anauelezea. Akasema hivi, wewe samani, unaonekana unajielezea vizuri sana, wewe umesoma? Jamaa akasema ndio, nimesoma na nimemaliza mpaka degree, nimesomea kitu fulani kitu fulani. Akasema mbona sasa upo kwenye haya mazingira na kwa nini ni dereva taxi wakati umesoma vizuri tu? Jamaa akasema si unajua ni nchi yetu mifumo mibaya, lakini mimi nimesoma vizuri tu, umeona? Basi akamwambia kwamba vipi kuhusiana na kuact, unaweza kuact? Kwa sababu ni good actor sana. Akasema madam, nimesema nimesomea mambo ya marketing, sijasema nimesomea acting, kwa hiyo sijui mambo ya acting. Akasema lakini sawa, unajua mambo ya kuact kwa sababu kuna kazi nataka nikupe. Akasema kazi gani sasa? Mimi sio mwigizaji mimi, umeona? Akasema sikiliza, kuna kitu ambacho nataka tufanye mimi na wewe. Kama utafanya basi ile 3 million naira ambayo nakudai itakuwa ni kama malipo. Jamaa akasema 3 million naira kwenye kuigiza? Akasema ndio, kama utaifanya vizuri. Akasema lakini mimi sijawahi kuigiza na sijui waigizaji wote. Yani mi sijui kitu kuhusiana na mambo. Akasema sikiliza nikwambie. Kuna kazi nataka nikupatie. Ukiiweza basi nitakusamea hiyo pesa ambayo mimi nakudai, na hii pesa ambayo umenipatia ichukue tu. Jamaa akasema kwamba ni kazi gani hiyo? Basi akaanza kumueleza kwamba na rafiki yangu mmoja hivi ambaye nataka wewe uakti kama ni mtu fulani, alafu uweze kumuingia kwenye maisha yake, yani uwe kwenye mahusiano naye, alafu baada ya hapo umuumize. Jamaa akasema kwamba mbona hiyo ni kazi ngumu sana, alafu hiyo ni movie gani? Kuna characters wangapi? Akasema sio characters, wewe unielewi nini? Wewe muigizaji ni wewe peke yako na yeye hajui kama wewe unaigiza. Jamaa akasema lakini mimi siwezi nikafanya hicho kitu. Akasema kwa nini? Akasema kwa sababu huyo dada mimi simjui na siwezi nikamuumiza mtu ambaye hajanikosea. Akasema kwa hiyo upo tayari uweze kunilipa hiyo 3 million naira ndani ya wiki moja, si ndio? Jamaa akasema si ni wiki mbili? Akasema no, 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 ni pesa yangu naamua mimi, ni wiki moja sio wiki mbili tena. So jamaa akawa amepewa mtihani wa kwamba inabidi iwe wiki moja arudishe zile 3 million naira ambazo Ebi aliweza kuibiwa, lile wigi lina thamani hiyo. Basi Meto akaanza kufikiria kuhusiana na yule dada yake, hawana maisha yoyote. Jamaa akaona mimi siwezi kabisa kufanya hiyo kitu. So mshikaji akasema kwamba lakini kwa nini unanilazimisha mimi nifanye kitu ambacho ni kwa mwanamke ambaye sina ubaya naye, umekosana naye wewe, unataka mimi nimuumize kweli? Akasema huyu mwanamke ana roho mbaya sana, ungekuwa unafahamu ungesupport hichi kitu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaumiza watu ambao hawajiwezi, watu maskini, lakini pia anadharau sana baada ya kupata pesa. Sasa nataka tumkomeshe, umeona? Kama unaweza kufanya hii kazi basi mimi naahidi kwamba nakusamea hiyo 3 million naira ambayo nakudai. Basi jamaa yetu akasema kwamba labda afikirie kwa sababu ni ngumu sana kuweza kuamua. Basi leo naambiwa amerejea nyumbani, amemkuta dada yake Ebi amelala, na jamaa akawa na mawazo kinoma. Basi Ebi ameamka akasema, kaka, mbona kama uko sawa? Jamaa akasema kwamba yule mwanamke ameniambia kwamba eti kuna kazi anataka kunipa ya uigizaji, kumuumiza rafiki yake ambaye amekuwa akifanya mambo mabaya sana, na nikifanya vizuri basi atanisamea ile 3 million naira. Akasema akusamee, lakini sasa unamuumizaje mtu ambaye hajakukosea wewe? Akasema ndo hapo mimi kitu kinaniumiza, umeona? Jamaa akawa amefikiria hicho kitu sana na akaona hana njia nyingine kwa sababu hana njia ya kuweza kupata hiyo pesa ya kumlipa huyo dada. Basi amekuja leo ofisini kwake na Bimbo alikuwa anaongea na simu. Baada ya kukata simu akawa anamsikiza mshikaji. Akasema yeye vipi? Jamaa akasema nipo tayari kufanya hiyo kazi. Akasema usiniambie. Akasema ndio. Akasema Kweli? Akasema ndio. Basi jamaa akawa amepata hiyo kazi na Bimbo akawa amefurahi kinoma, kwa sababu anaenda kumuumiza rafiki yake ambaye alishawahi kumuumiza pia na kumfanya akose mahusiano ama ndoa ambayo alitakiwa kufunga na yule jamaa yetu Dani. Basi unaambiwa leo huku jamaa yetu amepewa leo nguo, kwa sababu Bimbo alimwambia unahitaji nguo mpya na kutengeneza mwanaume ambaye yule mwanamke anamtaka, kwa sababu Sera anapenda mwanaume mwenye pesa, mwenye muonekano, lakini pia ana look ile ya mwanamke yote anaweza kumtamani na hawezi kumpata. Basi unaambiwa jamaa yetu amenunuliwa nguo la leo, amenunuliwa saa. Basi akawa amekaa amefikiria kwamba hii kazi naiweza kweli. Leo asubuhi na mapema unaambiwa Bimbo amemletea jamaa yetu Phillips gari ambayo ni Range Rover na amemwambia kwamba hii ni gari yako kuanzia siku ya leo. Akasema gari yangu kivipi? Akasema mpe funguo huyu. Basi akamwambia hii ni gari yako na huyu ni dereva wako ambaye atakwenda kutembesha sehemu yoyote. Unatakiwa uishi maisha ya kibosi sasa hivi. Jamaa yetu akawa anashangaa kwamba mimi Phillips niishi maisha ya kibosi? Akasema ndio, kwa sababu hii kazi yetu inahitaji mwanamke ambaye ataye ingia kwenye penzi lako aamini kwamba wewe ni tajiri. Umenielewa? Sasa wewe kuanzia leo unaitwa Philip, I mean, unaitwa Felix Okafo. Jamaa akasema Felix Okafo. Basi akawa amepewa huo mtihani na walivyokaa ndani sasa kuongea, jamaa akasema kwamba kwa hiyo Felix Okafo ni mtu kweli yupo ama ni jina tu? Basi mwanamke akamwambia kwamba huyu ni mtu ambaye yupo na ni mfanyabiashara mkubwa tu ambaye hapendagi kabisa, hajulikani na mtu yoyote, hapendi interview, hapendi kuonekana, yeye anapendaga biashara yake ndio jitangaze. Kwa hiyo hamna ambaye anamjua, lakini ukimsearch unamwona ni mfanyabiashara mkubwa na nahisi kabisa Sera akijua kwamba wewe ni Felix Okafo basi atakupenda. Umeona? Jamaa akasema okay, lakini sasa okay, umenipatia gari. Akisema nimpeleke nyumbani kwangu, nampeleka wapi? Mimi naishi kwenye nyumba moja na dada yangu chumba kimoja. Akasema usijali, kila kitu kiko sawa na nimekuandalia nyumba. Jamaa akasema wow, ina maana huu mpango uliupanga muda mrefu unaonekana. Akasema wewe tulia, kila kitu kiko sawa. Akasema vipi sasa kama hatonipenda? Akasema wewe subiri, Sera hawezi kumkataa mwanaume ambaye ana pesa na mwenye jina kama wewe. Umeona? Basi unaambiwa jamaa yetu kazi ikawa imeanza rasmi. Leo amekaa girls hapa wanapiga zao story na walikuwa wanaongelea masuala ya kupatana, kwa sababu last time waliweza kugombana na Lucy anasema kwamba jamani tuligombana na najua kabisa nyie watu wawili ndo watu ambao muelewanagi, kwa hiyo naomba tuyamalize haya mambo yote. Basi Sarah anasema kwamba mnanijua mimi ni mtu ambaye nimenyooka na maamuzi yangu, kwa hiyo nikiongelesha vibaya, nikiongelesha vizuri, haya nihusu. Kama mtaamua kunijaji mnijaji, kama mtaamua kunipokea, kama mnadai mimi ni rafiki yenu lazima mnielewe niko vipi. Umeona? Basi Bimbo akasema ndo utuongeleshe vibaya, uharibu mahusiano ya mtu, afu unasema eti tukuzoee hivyo. Wewe ni utakuwa ni mtu ambaye unaharibu maisha ya mtu afu unasema tukuzoee kama rafiki yetu kweli? Umeona? Basi unaambiwa wakazidi wakataka kugombana tena. Lucy akasema jamani, tupo hapo kwa ajili ya kuyatengeneza, hatupo hapo kwa ajili ya kufanyaje, kuweza kugombana. Sasa Bimbo unaweza ukashangaa kwa nini ameng'ang'ania kwenye maisha ya Sera. Ni kwamba mama yake na Sera aliweza kumsaidia Bimbo alivyokuwa amejifungua na alikuwa na msaada. Kwa hiyo aliweza kumpatia hifadhi na akaweza kumlea huyo mtoto wakiwa kwenye familia ya kina Sera. Ndio maana mama yake anatamani sana muda wote wawe na Sera. Kwa hiyo anafanya kwa ajili ya mama yake na Sera, wala sio Sera peke yake. Basi wakati wamemaliza kikao chao wanaondoka, wanakuta kuna gari imepaki na imezuia gari yao. Basi unaambiwa Sera akaenda kugonga hilo gari. Akawa amefunguliwa kioo na huyu mshikaji. Ni jamaa yetu Felix ambaye anajifanya ndo bosi sasa hivi. Akamwambia jamani, huoni kwamba kuna gari hapo mbele, naomba uondoe hiyo gari yako hapa tutoke. Jamaa akasema kwamba namsubiri dereva wangu ameenda uani mara moja, ngoja arudi. Akasema kwa hiyo mimi nikaa hapa nimsubiri dereva wako mpaka arudi ndo uweze kuondoa gari? Akasema ndio, unaweza kusubiri kwenye gari yako. Ama kama uto mind ingia kwenye gari yangu ukae usubiri, kwa sababu gari yangu mimi ipo comfortable sana. Jamaa akawa amemjibu hivyo huyu mwanamke, na huku tunamuona Bimbo anafurahi, anaona ehe, mtego wake unaanza kuingia. Basi unaambiwa Sera akasema yani mimi nikae kwenye gari yako? Jamaa akasema ndio, by the way wewe ni mzuri sana. Akawa amemsifia Sera. Sera akaanza kubrush, yani kwamba ameanza kusikia aibu kidogo. Basi moja kwa moja jamaa yetu akawa amemwin Sera hapo hapo baada ya kumsifia, na Sera akawa amegundua huyu jamaa mpaka na dereva, ina maana ana pesa. Basi siku ya leo naambiwa jamaa yetu akawa ameingia kwenye website ya Sera na akawa amejifanya kama anataka kununua nyumba. Sera anauzaga nyumba. Sasa jamaa yetu akawa ameoda kuweza kukutana na huyu Sera. Basi leo amekutana na Sera, akawa amesema wewe nilikutana na wewe siku ya jana na uliblock gari yangu nikakwambia kwamba utoe gari, tukawa tunapiga maongezi. Jamaa akasema mbona mimi sikukumbuki? Akasema unikumbuki? Akasema hamna bwana, nakukumbuka. By the way, kumbe ndio wewe unafanya mambo ya unajihusisha mambo ya nyumba. Akasema ndio, na baadhi ya sample hapa tuangalie, si ndio? Jamaa akasema yeah, okay. Basi akaanza kumuonyesha. Sasa jamaa yetu tunafahamu mambo ya kitajiri tena, akaanza kumwambia kwamba Well, hizo nyumba mbona ni ndogo? Mimi nahitaji nyumba kubwa, nahitaji nyumba ambayo nitakaa na familia yangu, nyumba ambayo ni ina mandhari mazuri. Umeelewa? Hata kiwa beach sio mbaya. Yaani anaonyesha kwamba hata nyumba iliyopo beach anaweza akainunua kwa sababu nyumba za kule zinakuwaga ni gharama sana. Basi wakati huo huo pia Sarah anataka kuongea kitu, akasema subiri kwanza nipokee simu. Akawa amepokea simu. Ehe, niambie. Okay, sawa sawa. Hapo hapo kabla ya biashara haijaendelea akasema kwamba ujue ndege yangu ya kuelekea France tayari ipo tayari. Kwa hiyo natakiwa niondoke sasa hivi, natakiwa niwe France masaa kadhaa hapa. Kwa hiyo tutaongea siku nyingine, sawa? Akawa ameondoka. Basi jamaa anaonekana kabisa ni ana tabia za kitajiri, na kumbuka Sarah alisema mwanaume anayemtaka ni mwanaume ambaye yuko busy na kazi na mwanamke wake tu. So akaanza kuona huyu jamaa yuko busy na kazi, yani hampi mwanamke muda wowote wa kuongea naye. Haijalishi kwamba Sarah ni mzuri kiasi gani, lakini jamaa alikuwa yuko busy na kazi. Basi akawa ameanza kuona mbona huyu mwanaume kama ananifaa. Basi unaambiwa siku ya leo ikawa inamuumiza kichwa kwamba yule kijana inakuwaje? Umeona? Akawa anamuwaza, yani anafanya kazi anamuwaza mshikaji. Basi leo tena ikawa imetokea kama bahati mbaya wamekutana. Alikuwa amekaa zake hapo na jamaa akawa amekuja kwenye hii baa tena. Akamwambia wow, Sarah, si ndio? Akasema ndio. Tumekutana tena. Ndio. Bahati, naona kama hii ni bahati kwangu. Akasema ndio kweli. Vipi kuhusiana na mambo ya nyumba? By the way, ni bora tumekutana. Leo tunaweza ka arrange date tuweze kujua masuala yetu ya nyumba yanaendaje. Jamaa akasema kwamba date? Akasema samahani, ni siku day, nimemaanisha day ya tuweze kufanya biashara. Jamaa akasema lakini nimeshapata mimi nyumba. Akasema okay. Ulipata agent mwingine? Akasema no, nimepata nyumba hapa na iangalia kwa macho yangu. Basi Sarah akazidi kutekwa na maneno ya mshikaji kwamba nyumba ambayo jamaa alikuwa anaitafuta ni Sarah, ni mwanamke. Basi jamaa akawa amenyanyuka na akawa ameenda counter pale akamwagizia Sarah bonge ya champagne, yani champagne ya bei mbaya. Na by the way Bimbo pamoja na Lucy wakawa wamekuja kwa sababu walikuwa wamekutana girls, na jamaa alivyokuwa counter pale wanawake wanamuuliza, hey, yule jamaa ni nani? Bimbo ikiwemo anajifanya kama vile amjui mshikaji. Akasema ese yule kaka amenipenda na anaonekana na pesa. Akasema wewe usiniambie. Akasema ndio. Basi waiter akawa ameleta hiyo champagne hapo. Sarah akasema mimi sijaagiza chochote. Afu mbona hii ni ya gharama sana? Nani ameagiza? Akasema jamaa amesema nikupatie. Basi unaambiwa girls wakaona we, hii champagne, hii unajua ni gari ya mtu. Yaani jamaa ameamua kutununulia champagne ya bei hii. Sasa huyu jamaa atakuwa ana pesa kinoma. Wao wanamnongoneza Sarah. Basi kweli jamaa akawa amewin moyo wa Sarah na leo akawa amemuomba aweze kutoka out. Basi unaambiwa leo amemfuata nyumbani na Sarah amevaa kama unavyomuona amependeza. Akasema yeye unanipeleka wapi? Jamaa akasema ingia kwenye gari twende. Amemfungulia mlango, ameingia kwenye gari. Akawa amemleta kwenye nyumba yake moja hivi ambaye anadai ni nyumba yake. Tunafahamu sio nyumba yake. Sasa anamwambia kwamba hii ni moja kati ya nyumba zangu ambazo nazipenda sana, nikiwa nimetulia zangu nakuja kuchili huko. Akasema wow. Akasema moja ya nyumba yako? Akasema ndio. Kabla ya yote kuna chef akatokea akasema by the way, tuambie umetuandalia nini? Akasema saa hii hapa timetable. Basi unaambiwa kuna timetable ya mchana, asubuhi na usiku. Akasema okay, ngoja mpenzi wangu angalie hapa. Basi akawa ameonyeshwa timetable hapo, unaambiwa Sarah ndo mambo yake anapenda. Akasema wow, nataka pizza, nataka chicken wings, nataka nini. Jamaa akampatia chef akapika. Basi wamekaa wakawa wanakula hapo. Kumbuka hizi pesa zote ni Bimbo ana spend kwa ajili ya rafiki yake, aumie tu kama alivyoumizwa yeye mwanzo. Basi unaambia jamaa yetu anamuuliza Sarah kwamba vipi, umekipenda chakula? Akasema sana, ni kizuri, nimependa. Akasema safi. Basi baada ya hapo kama amekaa kwenye balcony huku jamaa amemkuta Sarah kwenye balcony akasema una enjoy view? Akasema ndio, view nzuri sana hii hapa. Akasema ndio, naiona. Akasema lakini we ni mtu ambaye nimekusoma, haupendi kamera, haupendi interview, una mafanikio, ni kijana mdogo, kwa nini? Na kwa nini hauna mwanamke mpaka sasa hivi? Jamaa akasema kwamba sina mwanamke kwa sababu sijapata mwanamke sahihi, na nahisi sasa hivi ndio nimepata mwanamke sahihi. Akasema mwanamke sahihi? Akasema ndio. Hivyo unapenda kucheza? Akasema ndio, napenda kucheza. Twende ndani. Basi akawa ameingia ndani, wakaanza kucheza. Jamaa akaanza kumuuliza sasa Sarah kwamba vipi? Unaweza kukubali kuwa mpenzi wangu kwa sababu mimi nimekuelewa wewe. Sarah akasema kwamba unanitania bwana. Wewe kijana mwenye mafanikio kama wewe umekutana na wanawake wangapi mpaka unasema eti mimi? Na kwa nini mimi? Na tumekutana hatujajuana hata vizuri. Ni siku chache tu tumekutana. Jamaa akasema mimi najua ninachokitaka na mimi ni risk taker, ni mtu ambaye nipo tayari kabisa kuweza kujirisk ili kutafuta kitu ambacho nakipenda. Akasema wow, kweli? Akasema ndio. Akasema mimi napenda mwanaume mwenye pesa, mwanaume ambaye atanijali, atanitunza. Wewe upo hivyo? Jamaa akasema kwamba mimi nimetengeneza hizi pesa peke yangu. Sasa unataka nile na nani kama sio mwanamke wangu? Basi demu akasema nimekubali kuwa na wewe. Unaambia jamaa akamkisi hapo. Basi moja kwa moja wakawa wameingia kwenye mahusiano. Leo anaamka asubuhi huku nyumbani kwa kina I mean nyumbani kwa Felix ambaye ni Phillips, unaambiwa akawa ameamshwa na mazawadi hapo. Anafungua anasema jamani, huyu mwanaume ataniua mimi. Jamaa hapo anatokea anamletea chai asubuhi, anasema karibu mpenzi wangu chai. Basi unaambiwa Sarah anazidi kuingia kwenye mapenzi ya huyu mshikaji, anazama kweli kweli. Wanatoka out, wanafanya workout, umeona eh? Basi mapenzi yakawa amenoga kinoma, na leo jamaa amemletea zawadi Sarah. Ilikuwa ni bangili fulani vina pete ambayo ni ya gharama kinoma. Basi unaambiwa Sarah hajaamini kwamba ndo vitu vyake hivi anapenda, amefurahi kinoma. Nashukuru sana mpenzi wangu. Akasema nakupenda, nakupenda pia. Kafa kaoza unaambiwa. Basi leo kunaambiwa amekaa kama girls na akaanza kumsifia sasa bwana yake kwamba huyu jamaa ananipenda. Yaani nimekufa nimeoza kwa huyu Felix. Lucy akasema huyu mtu umekutana naye hata wiki hujamaliza unasema umempenda kiasi hicho hapo. Bimbo akasema mapenzi yaangalii, mapenzi hata siku moja tu mnaweza mkawa mmekufa mmeoza. I say mimi nakushukuru na nakupongeza sana Sarah kwa sababu utapunguza hata attitude yako mbaya. Akasema kwamba yani huyu mpenzi wangu mngemuona, yani ana pesa. Ni Felix Okafo kama mjui. Kama mjui guoni muweze kumwangalia. Ni mfanyabiashara mkubwa, nadhani kila mmoja anamfahamu. Najua muweze kumniamini lakini ipo siku mtamuona. Anajisifia kinoma unaambiwa. Bimbo anamwambia kwamba hongera sana, tumefurahi wote kufahamu kwamba umepata mpenzi. Anasema na nyie nawaambia muweze kupata mwanaume ambaye ana pesa at least. Mmekuwa mkitembea na wanaume ambao maskini maskini. Yaani mimi mpaka najutia kuwa na urafiki na nyie. Basi akaanza kuachamba mpaka rafiki zake. Leo huko amekutana Bimbo pamoja na Felix kwamba mission inaendaje. Jamaa anasema kwamba mimi sioni haja ya kumuumiza yule mwanamke, ni mwanamke mzuri tu. He? Bimbo akasema kwa hiyo usiniambie umeanza kumpenda Sarah. Yaani baada ya kupa tu kikazi wiki moja umeanza kumpenda, si ndio? Akasema hapana, naona moyo wake ni mzuri na hajawahi kunionyesha kitu chochote kibaya ambacho unasema wewe anacho. He? Ana attitude nzuri, hana kitu chochote kibaya. Sasa mimi nahisi kama una chuki tu na huyu mwanamke. Mimi siwezi nikafanya hii kazi tena. Akasema kumbuka kwamba ulisign na mimi kwamba utafanya hii kazi. La sivyo utanipatia 3 million naira yangu ndani ya wiki moja, na baada ya hapo kama utaweza kufanya hivyo nitamfunga dadako na wewe utaenda ndani pia kwa sababu ulisign. Basi jamaa yetu akawa ameambiwa kwamba aache hivyo vitu na aendelee na kazi. Ameanza mambo ya kumuonea huruma Sarah, aache kabisa. Basi unaambiwa jamaa yetu akawa ameingia kwenye gari na akaendeleza mission. Basi leo huko wamekuwa wame have fun, wamekunywa wine hapo, wameenjoy, wameingia ndani. Basi wakati wamekaa wanaangalia movie, simu ikawa imeita. Sarah akawa amegundua ni mama yake, tunafahamu anaongeaga vibaya sana mama yake. Akasema ili mwanamke tena. Jamaa akaona nani tena huyo? Akawa amempigia, amepokea hiyo simu ya mama yake. Akasema ehe, niambie mwanamke. Mama unataka nini? Jamaa akawa amegundua kwamba huyu ni mama yake anaongea naye hivi. Akaanza kuongea naye vibaya kinoma, anatumia kauli mbaya. Wewe mwanamke unapenda kunisumbua sana. Unaga kazi ya kufanya? Mimi nishakwambia nikiwa na shida naenda kutafuta. Niambie una shida gani? Hem, niambie haraka haraka. Basi jamaa akawa amegundua kwamba he, kumbe upande wa pili wa Sarah ndo huu. Sarah alivyomaliza akakata simu ya mama yake. Akasema yani mwanamke ananisumbua sana. Baby vipi? Uko sawa? Jamaa akasema yeah, niko sawa, niko sawa. Akawa amegundua kwamba he, kumbe huu ndo upande wake wa pili. Leo wakati wametoka out, huyu dereva wa jamaa yetu Felix akamwambia kwamba bosi, hii gari haina mafuta, naweza nikaingia sheli mara moja. Jamaa akasema ukujaza? Akasema ndio, nilisahau kidogo. Akasema basi poa, ingia sheli. Basi unaambiwa alivyoongea naye hivyo mfanyakazi wake, Sarah akaona amekosea sana. Akasema hivi wewe una akili vizuri? Mfanyakazi hujui majukumu yako. Gari mpaka inaisha mafuta, si tupo busy na mambo yetu, unataka tuingize sheli tena. Una akili wewe? Yaani baby, watu kama hao kwa nini unaongea nao hivi? Hao ni kuachisha kazi, umeelewa? Basi akawa anaonekana kabisa attitude yake ni hii hapa, yani ana roho mbaya, hana sifa ya kuwa mwanamke bora. Jamaa akaona okay, kumbe hichi ndio Bimbo alichokuwa anakiongelea, si ndio? Basi unaambiwa alikuwa amekuja kukutana na girls, basi amekuja kuwatambulisha leo huyu ndo jamaa yetu Felix Okafo. Kumbe Bimbo anamjua vizuri jamaa. Akasema jamani, niliwaambieni huyu ndo mpenzi wangu anaitwa Felix. Ni baby, hawa ni marafiki zangu. By the way, ni maskini, utawasamehe, lakini unajua watakuwa wanajivunia sana kuwa na mimi kwa sababu mimi na mafanikio, lakini pia na mpenzi mwenye mafanikio. So nawashauri hata wao pia wapate mwanaume ambaye ana pesa kama wewe. Unajua tena wana bahati mbaya, nahisi kama vile wana nuksi, umeona? So wakawa wanamsikiliza tu rafiki yao wanavyowajibu vibaya, na jamaa akawa anaona okay, hii ndo tabia yako eh. Sawa, mimi nakujua tu kidogo kidogo. Walivyoondoka wanaambiwa, Lucy akaanza kusema, yani Sarah anatuongelesha hivi sisi kweli? Bimbo anasema huyo ndo Sarah ambaye unamteteaga siku zote, kwa hiyo acha tuongeleshe hivyo. Jamaa yetu leo amekaa huku nyumbani na mawazo kumbe he, yule ndo Sarah. Anatokea Sarah anasema babe, mbona una mawazo, umenitenga kwa nini? Jamaa akasema hamna, nilikuwa tunawaza kitu fulani. Akasema okay, kama ni kuhusiana na girls wale rafiki zangu achana nao. Unajua wana maisha ya chini. Kwa wasamee tu kwa sababu ndo mimi nishazoea hivyo. Jamaa akasema hamna, usijali, kila kitu kiko sawa, umeona? Basi jamaa yetu akasema kwamba Vipi kuhusiana na rafiki zako, wao wanafanya kazi gani? Akasema kama yule Bimbo, Bimbo ni mjinga sana. Bimbo kuna mfanyakazi wake alimwajiri, alimuibia wigi la milioni 3. Eti baada ya kumfunga amemwachia. Eti anasema eti kaka yake amesema atalipa kidogo kidogo. Ni mjinga sana, yani ana moyo kabisa. Jamaa akawa amegundua kwamba kwa hiyo nataka dada yangu afungwe kwa sababu ya roho yako mbaya. Okay, sawa. Basi leo amekutana na Bimbo akaanza kumwambia kwamba Bimbo, yani yule mwanamke ndo roho mbaya hivi, sijai kujua. Nimekaa na Sera karibia wiki nzima, kumbe alikuwa hajanionyesha tabia yake ilivyo. Ana roho mbaya sana yule mwanamke. Bimbo akawa anacheka akasema, bora umejionea sasa. Nilikuwa nakwambia ulikuwa unamtetea, si ndio wewe? Angalia sasa. Sasa nimefurahi kwa sababu gani? Mission yangu ya kwanza imekamilika. Tunamaliza na final mission kwa sababu kitu cha pili ni kuweza kumuumiza, yani kumtengeneza kwamba tumwaibishe na aweze kujisikia uchungu ambao mimi nimeusikia. Akasema kitu gani hicho? Kwa sababu sasa hivi niko tayari, kwa sababu nimeona pia ana roho mbaya. Basi unaambiwa Bimbo akawa amemwambia kwamba siku kadhaa ni birthday ya huyu Sera, kwa hiyo siku ya birthday yake tutamwaibisha. Tutamwandaa kijana ambaye atakuwa anakujua vizuri wewe, na itaonekana kama wewe sio tajiri na alikuwa na flexi tu na alikuwa hajui kwamba wewe ni nani. Basi unaambiwa kweli leo kwenye birthday hapo Bimbo na rafiki zake wengine wamealikwa na marafiki wa Sera. Basi Sera anajinadi sana hapo kwamba mmemwona mpenzi wangu jamani ni tajiri kweli kweli. Wakawa wanakunywa. Akawa ametokea mshikaji hapa, akawa amemjua huyu Felix ambaye anajiita Felix. Akasema Phillips. Akasema Phillips, yani mwanangu wewe umetukimbia siku mbili tatu, haupo kwenye taxi, hauonekani kwenye daladala. Yani mwanangu, kumbe upo huku una enjoy, mbona hujanialika mimi kwenye hizi party ese? Kwenye hizi party nawe unakujaga. Basi Sera akasema wewe una akili wewe, unamhitaji mpenzi wangu mtembesha taxi? Akasema hiyo ndo kazi yake. Huyu ni Felix, ni mwanangu, tunafanya wote taxi. Felix akasema wewe unaongea nini mwanangu, kausha. Mbona unataka kuniharibia? Wewe umeona tumekaa tumeenjoy hapo, unataka kuniharibia? Akasema wewe usimwaibishe mpenzi wangu hivyo. Basi unaambiwa Felix akawa amenyanyuka na akamwambia kwamba oya mwanangu, mbona niharibia? Nishatengeneza mambo vizuri hapa, kila kitu kilikuwa sawa, mbona unakuja kuniharibia mtondoke? Basi moja kwa moja ikajulikana kwamba Sera alikuwa na mwanaume ambaye alikuwa amfahamu vizuri, na marafiki zake akasema, Bimbo mwenyewe akasema kwa Sera kumbe ulikuwa unatembea na dereva taxi. Lucy akasema kwa hiyo wewe ulikuwa unanitukania mpenzi wangu, kumbe mpenzi wako ndo maskini. Basi wakaanza kumcheka na marafiki wengine wakaanza kumcheka Sera, akawa ameaibika kinoma, na hichi ndio kitu ambacho Bimbo alikuwa amefurahia kinoma. Basi walivyorejea nyumbani wakawa wamemfuata Sera, wakaanza kumbembeleza kinafiki. Bimbo anacheka kwa pembeni anasema koma wewe mshenzi, si ulikuwa unaona kama vile wenzetu tunaumia hatuna moyo eh? Basi nawe umeona leo maumivu yake. Basi unaambiwa Sera hajaamini siku ya leo amekuja kwenye ile nyumba ambayo jamaa yetu Felix alisema ni ya kwake. Anakuja anamuita Felix, Felix, amegonga, ametokea mlinzi anasema vipi unamtafuta nani? Akasema Felix, muite bosi wako, mwambie nimekuja hapa Sera. Akasema Felix, Felix ndo nani? Akasema Felix, akasema unamaanisha Phillips? Phillips ndo nani? Akasema Phillips yule jamaa ulikuwa naye, yule jamaa alikodisha tu hii nyumba, sio ya kwake. Huyu jamaa si ni dereva daladala na dereva taxi huko mtaani. Akasema usiniambie mpenzi wangu ni dereva. Akasema kila mmoja kwenye mtaa anamjua yule jamaa ni dereva taxi. Kwa hiyo usiseme tu kwamba eti nisikujajie mpenzi wako. Hebu muondoka bana hapa. Umeona? Basi unaambiwa akazidi kuumia na kuumia. Alikuwa amempenda kinoma. Basi leo huku Bimbo anambembeleza na akasema ukweli kwamba Bimbo nimempenda sana Felix, licha ya yote nimempenda sana yule kijana. Umeona? Basi unaambiwa Sera kama Bimbo akawa amegundua kwamba kumbe amempenda. Basi unaambiwa huku leo mama yake na Sera akawa amembembeleza Sera aweze kula hapo na mambo mengine. Basi unaambiwa leo Bimbo akawa amempigia simu Phillips akasema ese, umeweza kumuumiza yule mwanamke. Amekupenda, amekupenda, ameoza na anakutafuta muda wote aweze kuonana na wewe. Yaani unaambiwa anaumia, na nimefurahi kweli kweli kwa sababu nimemuonyesha the way inavyokuwa. Jamaa yetu nyumbani huko ana mawazo kinoma na anamfikiria pia nani? Sera, kwa sababu alimpenda. Unajua kuingia na msichana wiki mbili kwenye mahusiano mkafanya kila kitu, basi na kuonyesha kabisa na wewe kuna namna fulani hisia zake zimekuteka wewe. Jamaa akawa anamfikiria sana nani? Sera. Basi Ebi anamuuliza blaza, mbona una mawazo hivyo? Akasema kwamba najisikia vibaya sana kwa sababu yule mwanamke kusema kweli nimempenda. Basi Ebi akasema sikiliza, najua huwezi kuongea chochote kuhusiana na kujieleza story yako akuelewe, labda muendelee na mahusiano. Mimi naweza nikakusaidia. Kweli unaambiwa siku ya leo unaambiwa Ebi akawa amekuja nyumbani kwa kina nani? Kwa kina Sera, na akawa amekaribishwa hapo. Akaanza kujieleza kwamba yeye ni yule binti ambaye aliiba wigi kwa Bimbo, na Bimbo alimpatia kazi kaka yake kuweza kumuumiza Sera. Yaani akamweleza kila kitu ambacho sisi tunakijua tulichokiona. Basi unaambiwa Sera akamwambia nataka nikamuone Phillips. Basi unaambiwa leo Phillips amegongewa huku, anashangaa Sera amekuja. Akaanza kumpiga. Kwa nini unanifanyia hivi? Phillips, kwa nini unanifanyia hivi? Akamkumbatia, unaambiwa akaanza kumbusu. Yaani Sera alikuwa asha fall in love, akasahau yote ya utajiri ya nini. Yaani mapenzi unaambiwa sio pesa.
So akaanza kumpiga, kwa nini ulinifanyia vile? Kwa nini ulinidanganya? Jamaa akaanza kumweleza kwamba baada ya kugundua wewe uko mimi nilikuwa sitaki kufanya chochote kibaya kukuumiza, japo nilipewa kazi ya kukuumiza, lakini nilivyogundua kwamba unaweza ukamtreat mtu maskini na mbaya zaidi ukamwongelea dada yangu kwamba angeenda jela, nikagundua ni mwanamke mbaya. Lakini ulivyoanza kuongea na wafanyikazi wangu kwa lugha mbaya, kuongea na mama yako kwa lugha mbaya, ilinifanya nikuonyeshe kwamba hautaki kufanya hivyo, ndio maana nikaamua kufanya kitu ambacho nikifanya. Lakini ingekuwa inaonekana una roho nzuri, mimi nisingekufanyia hicho kitu. Umeona? Basi Sarah akasema najutia kwa yote, naomba unisamehe, nimekupenda sana. Jamaa akasema kama unataka kuwa na mimi na umenipenda, nataka uende therapy, ukafanye therapy wakakusaidia kwa akili, kwa sababu inaonekana kama vile kuna kitu ambacho ulipandikizwa ndani yako. Sarah akasema niko tayari. Yani mapenzi unaambiwa yana nguvu sana. Akawa ameenda therapy, na baada ya wiki tunamwona Bimbo amekuja kumsalimia leo rafiki yake Sarah. Sarah akasema karibu, na nitaka niongee na wewe kitu fulani personal. Akasema kitu gani? Akasema kuhusiana na Phillips. Unajua Phillips mimi na yeye tupo kwenye mahusiano bado. He? Sarah akamshangaa akasema ndio, na najua kila kitu. Basi akawa amejua kabisa Phillips atakuwa amemwambia kila kitu ambacho alikuwa anafanya na Bimbo. Akasema lakini nini unajua Bimbo, sikuchukii na kushukuru. Bimbo akawa ameshangaa, kunishukuru tena? Akasema ndio, kwa sababu umenisaidia sana. Imagine ningekuwa mwanamke wa aina gani? He, umenisaidia kupata mpenzi wa ndoto zangu, lakini pia umenisaidia kutoka kwenye attitude yangu, kutoka kwenye tabia yangu mbaya. Sasa hivi naelewana na mama yangu, naelewana na kila mtu, na ningeomba pia marafiki zangu pia muweze kunielewa, kwa sababu nimeonyeshwa kwamba mimi ni binadamu na natakiwa ni treat wenzangu pia kama binadamu, hata kama nina pesa. Na nakushukuru sana, bila wewe na kufanya hicho ulichokifanya yote asingewezekana. Kwa hiyo usizani kama nakuchukia, nakupenda sana rafiki yangu na nakushukuru kwa ulichokifanya. Basi unaambiwa kwa amekumbatiana na Bimbo akamwambia kwamba nimefanya hivyo kwa sababu niliumia sana ulichonifanyia kuhusiana na mpenzi wangu Dani, na najua siwezi nikapata tena kurejea kwa Dani, lakini nashukuru kama utakuwa umejirekebisha kwa sababu wewe pia ni sehemu ya maisha yangu. So wakawa wamekumbatiana hapo na urafiki ukarejea tena, na jamaa yetu akawa amepewa nafasi. Sasa hivi akawa amepewa pesa na Sarah, na akawa kwa sababu tunafahamu amesoma, kwa hiyo akawa ametafutiwa kazi nzuri, lakini pia tunafahamu alikuwa na maisha yake pia. Kwa hiyo leo amekuja kumtoa out Sarah na pesa zake mwenyewe. So Sarah akawa amesema unanipeleka wapi leo? Jamaa akasema haina haja ya kujua, wewe twenzetu tu out. Basi unaambiwa wakawa wameingia kwenye mahusiano ya uhalisia sasa hivi, na movie yetu ikawa imeishia hapa by the way. So niambie kwenye comment section umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo, na niambie ungekuwa wewe sasa ndo Bimbo ungefanyaje? Ungetumia njia nyingine ama ungetumia hii njia ambayo alitumia Bimbo? Mimi ni Lil Ckey, thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.